Maombi ya kujitabiria ama mistari ya kujitabiria mema sehemu ya pili. Tunaanza katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 na mstari wa kwanza na wa 4. Mstari wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Toka hapo tuende katika mstari wa pili. Mstari wa pili katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 26 mstari wa 5. Akajitia nia kumtafuta ama amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mstari wa 3 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 8 na mstari wa 5. Mwanadamu umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Mstari wa 4 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 17 mstari wa 8 nasema, unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Tuende katika mstari wa 5 katika kitabu cha Zaburi bado mlango wa 19 na mstari wa 14 nasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Mstari wa 26 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 28 na mstari wa 7. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Mstari wa 7 katika kitabu cha Zaburi 30 na mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, huenda kilio unja ukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Mstari wa 8 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 na mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tuende katika mstari wa 9 katika kitabu cha Zaburi bado mlango wa 71 na mstari wa kwanza. Asema, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Tuende katika mstari wa 10 katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 na 11. Mstari wa 10 nasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuangizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Tuende katika mstari wa 11 katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 na mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Mstari wa 12 katika kitabu cha Mithali mlango wa 18 na mstari wa 10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Mstari wa 13 katika kitabu cha Mithali mlango wa 22 na mstari wa 3. Mwenye busara huyaona mabaya akajificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Twende katika mstari wa 14 pia katika kitabu cha Mithali mlango wa 26 na mstari wa 2. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama bayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Tuende katika mstari wa 15 ambao ni wa mwisho katika kitabu cha Mithali mlango wa 28 na mstari wa kwanza. Mahofu ama wahofu, tuseme wahofu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali Mwenye haki ni bali wenye haki ni wajasiri kama simba.